Kuchinja kwa sunna khassa, kuchinja kwa sunna khassa ni hawa walbudun. Budun ni wenye miguu mine, wanyama wa miguu mine hawa ndo wa kuchinja, wa kuweza kutoa sadaka au kuchinja kichinjwa cha miguu mine. Ama cha miguu miwili, akina kuku, bata na wengine au tausi, hawa hakijahesabika kwamba ni kichinjwa kile kilichotakiwa kuchinjwa, kwa sababu imepokewa Abu Huraira alikuwa maskini sana, na kweli Abu Huraira alikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ilmu na ilmu naye, yeye ilmu na ilmu naye, ulimwengu kauacha kweli kweli nyuma kabisa. Ilipokuja kuchinja akataka ruhusa achinje kuku, hiyo loliza hiyo Abu Huraira alitaka hiyo achinje kuku, akaambiwa Abu Huraira, kuku wako mle mwenyewe itakuwa bado hujachinja kichinjwa kinachotakiwa cha sunna. Kwa hivyo tukichinja kuku, tukichinja bata ni chakula chetu, bado hatujachinja sunna ya Mtume Muhammad, kwa sababu inasemekana Abu Huraira yeye alichinja huyo huyo jogoo akadai kwamba naye kachinja, akaambiwa Abu Huraira bado hujachinja, umekula tu. Na Abu Huraira tukimtaja ni kweli alikuwa maskini, lakini alikuwa tajiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa mukthiru riwaya, kidogo hapa nyongeza kwa ilmu, mukthiru riwaya Abu Huraira. Kwa nini? Kwa sababu mbili muhimu alizozitaja wanazuoni. Sababu mbili muhimu alizotaja kwa tatu. Kwanza, alikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila wakati, kila wakati yuko anapokea hadithi. Kachelewa kuingia katika Uislamu, lakini ikawa mukthiru riwaya, kupokea kwa hadithi kumekuwa kurefu sana. Kwa sababu mbili kwa tatu. Kwanza, kuwa karibu na Mtume Muhammad kwa muda wote, mulazim li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pili, mara moja Abu Huraira huyo aliambiwa na Mtume, ibsut ridaak, hebu kunjua hicho kishali chako, kunjua hicho kishali kile tulichonacho kama hivi, kunjua Abu Huraira hicho. Akakikunjua. Alipokikunjua kikaekwa mubasata. Akasema Abu Huraira, fahaddathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadith, akanizungumzisha Mtume. Mwisho akaambia kikunje kisali chako. Alipokikunja, alipokeka kibegani, asema sikusahau hata siku moja. Maneno ya Mtume sikuyasahau. Hii ndio inaitwa ijaza kwa watu wengine. Kapewa ijaza na Mtume Muhammad kwa kibosata kilichokunjuliwa, kisha akaambiwa kinyanyue. Hadithi sahihi hiyo, eh? Kama unakwenda kuitafuta kaitafute, eh? Maana sasa hivi usiropokwe, ukiropokwa tu umeipata wapi hiyo? Nimeipata katika vitabu. Aliponyanyua akajivika kishali chake, asema sikusahau, ikawa mimi fahamu yangu kabisa nzuri. Na sababu ya pili wanaosema au ya tatu, aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu watatu, wawili hawakutaja jina, wametajwa tu masahaba watatu, wamekaa msikitini wanaomba dua. Kwa hivyo dua ya pamoja ipo, wanaomba dua na riwaya sahihi. Sasa wanaomba, mmoja anaomba, wawili wanaitikia, mmoja anaomba, wawili wanaitikia, mmoja anaomba, wawili wanaitikia, akiwamo huyu Abu Huraira. Alipoingia Mtume akanyamaza kimya, lakini akaona wamekaa kihalka hivi, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlikuwa mkifanya nini? Wakasema kunna nad'u Allah, tulikuwa tunamuomba Allah. Vile ulivyotukuta tumekaa tunaomba Allah na wawili wanaitikia amin. Akasema fado, basi msikatishe dua zenu kwa kuingia mimi. Mtume akawaruhusu waombe kwa pamoja, na hadithi sahihi, akawaruhusu waombe kwa pamoja. Wakawa wanaomba, kila mmoja akaomba chake. Abu Huraira akawa wa mwisho kuomba. Akaomba Abu Huraira, Mimi naomba ya Allah unipe yote walioomba wenzangu hawa. Haya walioomba hawa wawili hawa, na mie nipe yote, lakini unipe Allahumma rzuqni ilman la yunsa. Na mimi la tatu nanyongeza, kwanza walioomba wote hawa na mimi nipe kwa neno hilo tu, alafu irzuqni ilman la yunsa, niruzuku ilmu isiyosahaulika, iwe mie sisahau ilmu yangu, iwe sina usahau sahau. Fa amana rasulu sallallahu alayhi wasallam, akasema amin. Imepita hiyo. Je, kwa sauti si kwa sauti hiyo? Hata akaamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utajibu mwenyewe. Wakati alipoomba Abu Huraira, Mtume akaitikia amin, basi sijui aliomba kwa siri, Allahumma rizqni ilman la yunsa, mpaka Mtume asisikie, au alitaja akasema Allahumma rizqni ilman la yunsa. Kwanza naomba yote walioomba wenzangu, amin, na naomba ilmu isiyosahaulika, amin. Na wenziwe wale wawili wakasema wa nahnu ya Rasulallah nad'u Allaha ilma la yunsa, na sio ya ilmu isiyosahaulika pia nasi twaitaka. Akamwambia sabaqakum bih ghulamu dausi, sabaqakum bih, wanasema biha ghulamu dausi. Kwa dua hii ameshakutangulieni mtoto wa Kidausi. Abu Huraira anatoka katika mahala panaitwa Dausi, ikapatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabaqakum bi ghulamu Dausi. Hili la ilmu isiyosahaulika amekutangulieni mwenzenu wa Kidausi, kwa maana hakuitikia amin. Wakabaki tena waliopewa amepewa, akawazidi Abu Huraira kwa ilmu kwa sababu hiyo. Kwa hivyo Abu Huraira alichinja kuku, lakini haikukubalika kwamba tayari ameshachinja. Allahu a'lam. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi na maswala mawili sijafahamu. La kwanza umesema mwezi una siku 28, 14 manazili yake.
Manazil sio siku.
Kwa hiyo haya manazili ya kwenda kuficha sijafahamu hapa. Ukionekana kama utakuwa hauonekani 27, 28 ndio utazama kitandama 30, na ukionekana 28 kitandama 29. Hapa sijafahamu.
Nimesema mwezi una manazil kwa aya ya Mwenyezi Mungu, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni alqadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Na nikasema au vikaandikwa vitabu manazilul qamar 28, mashukio ya mwezi ni 28, yale ya kuonekana mwezi kuonekana ni mashukio 28. Kwa maana shukio la mwezi mosi kule kuandama kuingia mwezi mosi, shukio la kwanza, shukio la pili, shukio la tatu, shukio la nne, mpaka ikifika 15, imefika 14, imeshukia 14 kuingia 15. Hii ni shukio la kuzidi, unazidi toka mwezi mosi mpaka mwezi 15. Lakini ukifika mwezi 14 hatuoni tu kwamba unazidi, lakini unakamilisha kwa 15. 15 unaanza tena kwa 16 unapungua. 14 ya kuzidi na 14 ya kupungua. Kuanzia 15 kuingia 16 unapungua ule. Hatuoni tu. Tunakuja kuona mpaka mwezi 18 kwamba unabaki kipande. Unarudi, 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 unarudi mpaka 27. Wakati huo itakuwa limeshafika mashukio ya 14 ya kupungua au ya 15. Wayastatiru lailatan au lailatan, na hauonekani kwa masiku mawili au masiku moja. Kwa maana ule 28 si rahisi kuuona na 29 si rahisi kuuona. Hapo umestatir lailatan, umestatir lailatan, utaindama 30. Idha statara lailatan, ukijificha Siku mbili, 28 usiuone na 29 usiuone. Piga macho huku wakati wa asubuhi, 28 si rahisi kuuona, 27 utauona ndugu, au ukiuona uko juu basi wa 30 waweza kuuona 28 kwa huko, 29 usiuone, na 30 ukaja ukauona mpaka mchana. Jioni ndo idha statara lailatan au lailatan au wayastatiru lailatan au lailatan, na unakuwa hauonekani siku moja au siku mbili. Wakamalizia idha statara lailatan, ukijificha usiku mmoja ikawa mchana ule haukuonekana, 9 wa 20 huo utaindama siku ya pili, kwa sababu manazili yake yamekamilika kwenye 28, 29 umejificha, yani 28 ule umejificha, 29 utaonekana. Wa idha statara lailatan, kwa sababu ya iklim ulipo, pale ulipo inategemea uko katika news gani kwa mambo ya kijiography. Utastatir lailatan, 28 usionekane na 29 usionekane, 30 utaonekana tayari na utakuwa uko juu kabisa. Hapa ndio manazilul qamar, 28, 14 ya kuzidi na 14 ya kupungua, na unajificha usiku mmoja usiku mbili. Ukijificha usiku mmoja inakuwa 29 na ukijificha usiku mbili inakuwa 30. Allahu aalam. Naam.
Kesi ya kuna pahala umesema kwamba hapa watu wengi hawapajui kuhusiana na hii Arafa.
Naam.
Ile hii Arafa ndio nimesahau ile hadithi uliyosema. Na katika kupita umepita mara moja tu na watu wengi hawapajui, kwa kama ilikuwa ukae kidogo upashereheshe watu wengi wapate kufahamu.
Arafa ina maana tatu wanasema. Ile Arafa aghlabu, au wengine wanasema mpaka zaidi ya hapo, mimi nitazisema tatu. Arafa inaitwa Arafa kwa kule kukutana Adam na Hawa. Ile siku waliokutana Adam na Hawa, ile inaitwa Arafa. Na mahala walipokutana Adam na Hawa panaitwa makanu Arafa. Na mahala alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi, ambao mwanzo wa muhadhara nimesema wengine walikuwa hawajaingia. Alipochukua ahadi Mwenyezi Mungu kwa mgongo wa Nabii Adam, hii ilikuwa ni yaumu Arafa, sio makani Arafa. Alipochukua ahadi Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam ilikuwa mahala panaitwa Naaman. Naaman, utakuta jina hilo Naaman. Katika siku ya Arafa ndio kasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, akhadha almithaqa, amechukua ahadi, min dhahari Adam, katika mgongo wa Nabii Adam, bina Aman, amechukua ahadi Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam kwa kitakachozaliwa kwa Adam katika mahala panaitwa Naaman, yaumu Arafa, siku ya Arafa, kwa maana ipo toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Na siku ya Arafa ni siku ya 9 ya mfunguo tatu, ndiyo akachukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa wanadamu ndani ya mgongo wa Nabii Adam. Na tukaisoma aya hii iliyomo katika surati Al-Araf aya 172. Ukitoka hapa nenda kaitazame, na kaitazame katika tafsiri japo ya Kiswahili, utakuta wa idh akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Aya hii ikaambatanishwa na ahadi alochukua Allah katika hadithul Qudsi, maana hii nilosoma ni hadithul Qudsi, siku ya Arafa binaaman. Kwa hivyo nikasema siku ya Arafa ni siku, makanu Arafa ni pahale mahala, Ama Arafa ni kutambuana baina Adam na Hawa. Kwa hivyo inategemea sigha ya maneno yatakavyokuwa katika sentensi. Utafasiri wewe vipi pale? Utafasiri yaumu Arafa, utafasiri makano Arafa, utafasiri uwiano wa kujuana baina Adam na Hawa. Inategemea sentensi itakuwaje. Kwa maana ya hapo ndio utaifanya ile Arafa. Kwa hivyo nikasema yaumu Arafa ipo ulimwengu mzima, siku ya 9 ya mfunguo 3 iko ulimwengu mzima. Ama makanu Arafa, Arafa biismi makan ipo Maka tu. Sasa wako watu wasiopajua, hapo ndo nikasema mimi simo katika hao. Mimi najua kwamba kuna yaumu Arafa na makano Arafa, na isitoshe kile kisimamo cha Arafa ndicho kinachofungwa. Hapo ndo watu hawapajui, wanaona kile kisimamo kile, madhali wapo wanasimama, skrini tunaiona. Kwa hivyo ile tunawaunga mkono wale, tuwe pamoja na wao. Nywele timtimu zimechafuka, wamekaa pale, na sisi huku Mwenyezi Mungu alokuwa hakutupa uwezo, basi tuko pamoja nao. Nani kakwambia hiyo? Ndo nini? Nani kakwambia maneno hayo kwamba tuwaunge mkono walio pale? Ukijiuliza kama hawapo, itatokea mwaka hawapo, hapana funga, huwezi kujibu sehemu hiyo. Je, miaka 100 nyuma skrini haipo, walikuwa tunakwenda sawasawa na wanaosimama pale ili tukawaunga mkono? Haiwezekani. Ilikuwa sie tunafunga siku ya 9, sawa tumewafikiana na kule, sawa hatukufiana kule. Kwa hivyo kwa utandawazi kuja sio wa kubadilisha dini. Huu utandawazi huu usitubadilishie taratibu za dini. Yako sahihi yatatuongoza, yako yaliokuwa si sahihi yatatuongoza. Nini nikaongezea? Kumezuka jengine wanasema kwa sababu iwe mwezi wa kimataifa. Hili mwezi wa kimataifa limekuja miaka 20, hata 30 haikuja huko nyuma. Ili kutamka mtu ulimi kwamba mwezi wa kimataifa imekuja ndani ya miaka 20, haizidi 30. Alimu aliokuja kwa miaka 60 nyuma hakutamka mwezi wa kimataifa. Alimu aliokuja baada ya sasa hivi anasema kuna mwezi wa hapa mimi nasema wazi kwa sababu hakuna mwezi wa kimataifa ndani ya Qur'ani, hakuna mwezi wa kimataifa ndani ya hadithi. Na kama nipo si kwa kuchallenge, niambiwe nikipita kipande hicho ni sherehe. Hapa Qur'ani kwa mujibu wa aya hii, huu ndio mwezi wa kimataifa, na ni uchambue mwezi wa kimataifa ni huu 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 huu. Mwisho nitasema ulioanza Saudia. Nimepata wapi maneno hayo? Hapo ndo ugomvi wangu mimi kwa hawa, sina ugomvi mwingine, kwa sababu naona tupiga vita hivyo hivyo. Hii ikionekana itakuwa vita kweli kweli. Kasema nini? Kasema utumbo. Si utumbo, maneno sahihi. Kama kuna mwezi wa kimataifa naambie uko aya gani? Kama kuna mwezi wa kimataifa naambie uko hadithi gani? Allah alipotaka kusema kimataifa, mbona kasema? Kasema kimataifa. Wapi? Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijui kama sura gani ile, aliposema hii aya, inna khalaqnakum min dhakarin wa ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Alipotaka kutaja makabila na mataifa, mbona kayataja Allah, lakini si kwa mwezi. Tumekuumbeni katika nafsi moja mbili, mmoja mwanamke mmoja mwanamme. Khalaqnakum min dhakarin wa untha wajalnakum shu'uban, shu'uban, mataifa mbalimbali. Weko alofasiri hivyo, Mchina, Mswahili, Mwingereza, huyu mnani, hizi ndio shuuba. Shuubu ni mataifa katika ulimwengu. Sasa huu mwezi unaoambiwa kimataifa umetajwa wapi? Kamari shuubi upo wapi? Au tafsiri gani iliyosema? Ama wajalnakum shuuban wa qabaila, sawa, litaarafu, na makabila tofauti. Inna akramakum inda Allahi atqakum, bora wenu ni yule mcha Mungu. Kataka Allah kutaja mataifa, kayataja katika kutawanyika ndani ya ulimwengu. Angetaka kutaja mwezi wa kimataifa, idha raaitum shu'ubil qamaru shu'ubi fasumu, labda iko hadithi kama hiyo. Hakutaja katika mwezi kamari kwamba tuna shu'ubi. Mwezi ni ule mule, khilafu tuzieke wazi kwa mujibu wa vitabu vilivyo, tusivutie kwa maneno ya kuvutia. Hili mwezi wa kimataifa ni neno la kuvutia, na sisi tunaimuka kweli bwana, mwezi wa kimataifa bwana, uko wapi? Aya gani? Hadithi gani? Yule anaropokwa tu, hajui yule. Ha, nieleze uko wapi? Sio sijui, aona ropokwa. Niambie uko wapi, nikipita kusomesha, kwa sababu na mimi naaminiwa takriban. Tasema jamani, hapa kwa tafsiri fulani au kwa kauli ya fulani aloisoma katika kitabu fulani, hii ni kadhaa, hapa pana mwezi wa kimataifa, na itabidi niseme mwezi wa kimataifa umeanza mahala kadha, na hiyo haimo. Kila mtu atauona kwa wakati wake na daira. Tena utamba sasa kiama kitakuwa vipi, kitakuwa vipi, kitakuwa sawa, anajua Allah. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika mun. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kaannaka khafi, kama we hafi unakificha ficha hichi kiyama. Jamani, ilmuha inda rabbi, kiyama anajua Allah atakileta vipi. Usije ukaleta kwa sababu je, kule kitakuwa Ijumaa, huku kitakuwa Jumamosi, basi anajua Allah. Hata Mtume hakupewa ilmu ya kiyama. Alipokuja Jibril alayhi salatu wasalam akamuuliza mambo tele, akamuuliza mata saa, kamuuliza mal islam wa mal iman wa mal ihsan, yote akajibu Mtume. Akaambiwa mata saa, kiyama lini? Kajibu Mtume, mal mas'ulu anha a'lamu min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa mjuzi zaidi mwenye kuuliza. Wewe unauliza kwa niaba ya Allah, huyo alokutuma ndio anakijua. Akaambiwa ma amaratuha, nini dalili zake? Akasema Mtume amaratu saa, na tayari zishatokea amaratu saa. Akaisema Mtume antalidal amatu rabbataha, ni kuzaa kijakazi bwana wake. Kwa maana utafika wakati baba atamuogopa mwanawe. Wako waliofasiri hivyo, ndio huu tunaogopa wanetu kweli kweli. Kiyama tayari, lakini lini hakuna anayekijua. Kwa hivyo hoja kwa basi kiyama kitakuwa vipi basi? Kwa hivyo huku itakuwa Ijumaa, kule tutasubiri Jumamosi. Mimi sijui, Mtume akasema sijui. Wa mal mas'ulu anha a'lamu minas sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa anajua. Kama wewe unajua kwa kitabu kingine kitakuwa Ijumaa, kwengine kitakuwa Jumamosi, kwengine kitakuwa utajua wewe. Mtume hakutoa ilmu ya kiyama. Hii ya kuuliza ni habaa manthura. Tukome hapa.